Naitwa Kasiani Lucas Gwanzobe, na miliki kiwanda kidogo cha utengenezaji wa nguo aina ya vikoi, mashuka pamoja na mitandio. Kampuni yetu inaitwa Kasiani Handloom and Furniture Mart. Mashine hii mnayoiona hapa mbele yenu ni mashine ya handloom, kwa Kiswahili inaitwa seketa, ambayo ina uwezo wa kutengeneza mita 16 mpaka 20 kwa siku, na ina uwezo wa kutengeneza design za aina mbalimbali. Ninapozungumzia design kwa maana ya maumbo ya nguo, tuna maumbo ya nguo aina tatu ya msingi, lakini baadaye kuna mengine ambayo yanaendelea. Sasa hivi tuna maumbo la kwanza tunatengeneza pleni, la pili tunatengeneza diamond, ya tatu tunatengeneza counterpane. Maumbo hayo ndio yanaleta design zote za nguo. Na hizi nguo tunatumia material ya aina mbalimbali. Ukiondoa, tunatumia material ya nyuzi za pamba ambazo ni 100% ni pamba pure. Alafu tunatumia, ukiondoa nyuzi za pamba, tunatumia nyuzi za mkonge. Ukichanganya na pamba unaweza ukatengeneza mazulia mazuri kabisa ambayo yanasaidia kuweza kwa matumizi ya ndani pia. Alafu pili tunatengeneza hata mikeka kwa kutumia kuna aina fulani ya majani ambayo ni marefu. Tunavuna kwenye mito, alafu tunayaanika, alafu tunaendelea tunatengeneza hiyo mikeka. Ukiondoa hiyo tunatengeneza kitu kinaitwa hammocks, yani kwa maana ya kitanda cha bembea ambacho mtu kama una garden yako nzuri pale unakichukua unaweka pale unakaa, basi unakuwa unabembea. Alafu pili tunatengeneza table mat kwa kutumia hizi nyuzi za pamba pamoja na nyuzi za mkonge. Mashine hii, kuna mashine za aina mbalimbali, size tofauti. Mashine tulionapo hapa ni size ndogo ambayo ina uwezo wa kufuma nguo ya mita 1.5 kushuka chini, lakini vile vile tuna mashine kubwa ambayo inatengeneza mashuka makubwa ya mita 2.5 upana na mita 2.5 urefu. Alafu pia tunatengeneza nayo mazulia ya mkonge. Alafu pili tunatengeneza hizi doormats ambazo tunatumia nguo ambazo zilizokwisha kutumika. Tunazichukua, tunazifua, tunaisafisha, alafu tunazitengeneza kama nyuzi, tunachanchana kama nyuzi, inatusaidia kutengeneza hiyo. Mafunzo kwa watu ambao wanahitaji kuwa na viwanda kama hivi, na sisi ndio watengenezaji wa hizi mashine. Kwa hiyo tunakutengenezea, ukitaka tukufundishe namna ya kuoperate mashine, tunakufundishia watu wako. Mashine hii ni rahisi kwa sababu haihitaji umeme, inaweza ikatumika sehemu yoyote ambako hata umeme haupo. Inahitaji tu mikono na mwanga wa kuona. Kwa hiyo hizi mashine sasa hivi tumeona kwamba tutengeneze mashine ya chuma ambao tuone sasa kutoka, kwa sababu ukipata oda kwa watu wa nje kama Marekani, wao wanaona kama ukitumia hardwood inasababisha jango, kwa sababu kupanda mti mgumu mpaka uje kuuvuna unachukua muda mrefu. Kwa hiyo sasa hivi tumeona tutengeneze chuma ambayo inakuwa ni bei rahisi kidogo kuliko ya mbao. Sasa hivi mbao ya mninga iko juu kuliko ni vyuma ambavyo tulivyotengeneza sasa hivi. Kwa hiyo tumeileta hii sokoni mashine mpya ya chuma, watu waweze kuiona na jinsi inavyofanya kazi. Hivi punde utaonyesha namna gani mashine inavyofanya kazi. Mashine hii kama mnavyoiona hapa, hii mashine kuna mambo makuu matatu anatakiwa yafanye wakati wa kutengeneza hiki kikoe. Jambo la kwanza, anakanyaga pedali ambayo ni hii hapa, anakanyaga. Jambo la pili, anarusha ngalawa ambayo ni hii hapa, anarusha. Jambo la tatu, anagonga. Ndio maana hapa kuna mambo matatu yanafanyika: kukanyaga, kurusha, kugonga, kukanyaga, kurusha, kugonga. Ndio wimbo mkuu wa operator wa hii mashine. Kwa hiyo basi, unapoanza kutengeneza hizi nguo kuna process ambazo unatakiwa uanze, hatua ya kwanza mpaka hatua ya mwisho. Kuna mashine nyingine ambayo inaitwa mashine ya wepa ambayo hatujaileta hapa kulingana na eneo husika ni dogo, ambayo inatusaidia kutujazia bimu la nyuzi ambalo mnaloliona kwenye mashine pale nyuma. Lile bimu linajazwa na mashine nyingine ya wepa ambayo tukuja nayo hapa. Ikisha maliza kujaza tunaileta hapa. Tukishaliweka hapa tunaanza kutunga nyuzi kwenye hizi shaft. Hizi zinaitwa shaft. Tunatunga kwenye hizi waya. Kila waya moja inabeba uzi mmoja. Kwa hiyo tukishamaliza kutunga nyuzi kwenye hizi waya, tunakuja tunatunga kwenye kitana chetu ambacho ni hiki hapa hiki. Na huku kwenye kitana kuna aina mbili ya utungaji. Unaweza ukatunga nyuzi mbili au ukatunga nyuzi moja kwenye kitana. Inategemea na nguo ya aina gani ambayo unataka utengeneze. Ukishamaliza hapo, unakuja unafanya setting ya mashine yako. Baada ya kufanya setting, Baada ya kufanya setting, ndio fundi anaanza kutengeneza hizo nguo, kwa maana kwamba ya kuyafanya hayo mambo matatu anapotengeneza nguo. Hizi nyuzi zinapofika kwenye mashine zimegawanyika katika makundi mawili. Kuna weft yani na warp yani. Ukiunganisha hiyo makundi mawili ya nyuzi ndio unapata kitambaa. Kwa mfano, hii ndio warp yani hii. Alafu hiki kidude hiki ndio kimebeba weft yani. Yaani weft yani kwa maana ya uzi wa mshindio. Warp yani kwa Kiswahili unaitwa mtande au wepa. Kwa hiyo huu ukishaunganisha na uzi wa wepa ambao ni huu, ndio unapata kitambaa. Kama unavyoona hapa tayari kitambaa kimeshaanza kutoka, kwa maana uzi wa weft na uzi wa warp umeshaunganika kwa pamoja. Kwa hiyo wakati wa kuunganisha hizi nyuzi ndio sasa fundi anakuwa na huo wimbo wa kuimba, kukanyaga, kurusha, kugonga, kukanyaga, kurusha, kugonga mpaka nguo inapokamilika. Na hili tendo la kukamilisha nguo moja inachukua muda wa lisali moja, dakika 75 mpaka lisali moja anakuwa amekamilisha nguo moja ambayo ni sawa na mita 2 kama ni kikoi. Kama ni mashuka, kwa sababu ni makubwa, mashuka kwa sababu ni makubwa, anatumia kwa muda wa masaa 2 kukamilisha lishuka limoja la mita 2.5 urefu na upana wa mita 2.5. Kumiliki kiwanda hiki akihitaji gharama kubwa sana. Hii mashine seti moja ukiwa nayo ambayo thamani yake ni sawasawa na shilingi milioni 5. Kwa hiyo ukishapata hiyo milioni 5 unapata mashine. Alafu then unakuja unatafuta hela ya mtaji. Mtaji wake hahitaji hela nyingi. Kilo 50 za nyuzi unaanza nazo ambazo thamani yake inakuwa kama 588,000. Kwa hiyo ukipata hizo kilo 50 una uwezekano mkubwa wa kupata pisi 150 kama unatengeneza vikoi. Na hivyo pisi 150 unaweza ukagawanya, plain unatengeneza vingapi na design unatengeneza vingapi. Yaani kwa maana ya vizito na vile vyepesi vya kawaida. Kwa maana kwamba ukishatengeneza vile vyepesi vya kawaida, bei ya jumla tunauza shilingi 13,000. Vile vizito bei ya jumla tunauza shilingi 15,000. Bei ya rejareja vile vizito tunauza 20,000 na bei ya rejareja vile vyepesi tunauza shilingi 15,000. Kwa maana unafanya mahesabu katika kilo 50 ulizonunua kwa 588,000, unazalisha unakuja unapata pisi 150. Kwa hiyo ukizidisha, kama umetengeneza vyepesi unazidisha mara 13,000 kwa bei ya jumla, kama umetengeneza vizito unazidisha mara 15,000 kwa bei ya jumla. Kwa hiyo inakuja inakupa pesa yake. Kwa kweli faida yake inakuwepo. Kwa maana kwamba ukishapata huo mtaji ambao wa kununua material ni sawa sawa na 588,000. Then alafu kila fundi moja, kwa sababu wa mafundi wanalipwa kwa kila piece moja shilingi 3,000 cha pleni na shilingi 4,000 cha design. Kwa maana kwamba fundi anapopiga pale vile vikoi ana uwezo, hii mashine inaweza kutengeneza pisi 8 mpaka 10 kwa siku. Pisi 8 mpaka 10 kwa siku. Kwa hiyo ukienda kwa wiki, unaenda kwa mwezi, unaweza unapata hesabu yake iliyo kamili. Kwa kweli hizi bidhaa zetu kwa sasa hivi wananchi wameshazikubali, wateja wetu wakubwa sasa hivi zimekuwa kwenye soko, kwa sababu limekuwa ni vazi rasmi la kina mama, kwa sababu sasa hivi ndio linaenda linachukua nafasi ya kanga, kwa sababu kanga zinakuwa ni nyepesi, vikoi vyetu vinakuwa ni vizito. Kwa maana kwamba sasa hivi wamelipokea vizuri na kazi zetu wanazipenda, kwa sababu tunatumia kotoni, 100% tunatumia kotoni. Kwa maana kwamba wamelipokea vizuri, alafu bidhaa zetu ni ngumu, unaweza ukaitengeneza ukatumia muda mrefu. Alafu pili, tunatumia rangi ambazo ni bora ambazo hazichuji mpaka nguo inakuja na unavaa mpaka nguo inakuja inaisha bado iko kwenye mng'ao wa rangi tunazotumia. Nilikuwa na ombi langu kwa serikali. Kwa kweli serikali japokuwa imetushika mkono kupitia shirika la kuhudumia viwanda vidogo vidogo SIDO, hawa SIDO ndio walezi wetu na hawa SIDO ndio walitupa huu ujuzi. Na hawa SIDO ndio walikuwa wa kwanza kuleta hiki chuo ambacho kilikuwa Tabora, kilikuwa inaitwa Azimio Handloom Tabora, ambako tulisoma na kupata ujuzi. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba basi kwa kupitia nafasi hii na wahusika, kama mnanisikiliza, kama mnatuangalia, hivi viwanda kwa kweli vimeleta tija. Sasa hivi tumeongea na watu wa bodi ya pamba, wametengeneza vikundi ambazo ni AMCOS, wanataka kuziwezesha kuwa na viwanda hivi ili zao la pamba lisiishie kulima pamba na kuuza tu. Wanataka baada ya kuuza waweze kuzalisha wapate tena manufaa mengine kupitia hiyo pamba, kwa maana kuibadili pamba kuja kwenye nguo ambayo itawasaidia wao kupata kipato.
Kwa hiyo nilikuwa naomba sana pale Wizara ya Viwanda na Biashara kulikuwa na kitengo ambacho kilikuwa tunadili nacho, lakini sasa hivi naona kama vile kimetutupa mkono vile. Kile kitengo kilikuwa kinaitwa Textile Development Unit. Tunaomba basi kama kipo basi tuweze kudili na sisi, kwa sababu sisi ndio wadau wakubwa wa textile. Ukiondoa viwanda vikubwa, na hivi ni viwanda, yani huwezi ukapata kiwanda kikubwa kabla hujatoka kwenye viwanda vidogo. Kwa hiyo na sisi tuko hapa, lakini baadaye malengo yetu ni kuwa na viwanda vikubwa, kwa sababu pamba tunalima sisi wenyewe, mikonge tunalima sisi wenyewe. Kwa hiyo tuna serikali tunaomba sana, pamoja na SIDO kwa kweli wametushika sana mkono. Alafu kuna ile Baraza la Uwezeshaji Kiuchumi la Taifa, na nyinyi tunaomba mtutupe, mtushike kama mlivyokuwa mmetushika huko mwanzo, ili tuweze kuinuka, kwa sababu Tanzania ya viwanda inawezekana.